Uhali gani mtazamaji wa ZTC Online TV pote pale ambapo unatuangalia kwa sasa, ni kukaribishe vyema katika kipindi cha harakati zetu. Katika kipindi hiki tunakukutanisha na wanaharakati mbalimbali katika jamii. Hapa nagusia ni wajasiriamali wa vitu mbalimbali, wabunifu wa vitu mbalimbali katika jamii. Lakini katika kipindi hiki pia tunakuangazia watu ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo na mambo mengine tofauti tofauti ambayo yanahusiana na harakati katika jamii. Na leo hii tupo maeneo ya Mpendai. Katika maeneo haya tutakutanisha na miongoni mwa wanaharakati hao kujua ni kipi ambacho wanajishughulisha nacho, ni akina nani na mengine mengi ambayo yanawahusu wao. Mimi ni Muznat Haji, nyuma ya kamera ni MD Molas Digital, ama utaweza kumuita tu Salim Yusuf. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuangalia channel yetu, ni kukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata mengi ambayo tunakusogezea. Na mtazamaji wa ZTC Online TV, kama ambavyo nimekujuza hapo awali ya kwamba leo tupo maeneo ya Mpendai katika kipindi hiki cha harakati zetu, na tupo na mmoja kati ya vijana ambao wanajishughulisha na harakati mbalimbali katika maeneo haya. Moja kwa moja sasa tuende tukamtambue ni nani na tujue ni kipi ambacho ametuandalia kwa siku hii ya leo. Naam, kijana ambaye nimekutambulisha kwa watazamaji, lakini watazamaji bado hawajakutambua ni nani kiundani zaidi. Unaweza kutuambia labda jina lako ambalo umepewa kabisa na wazazi wako nyumbani ni nani?
Kwa jina naitwa Hamadi Haji Faki.
Hamadi Haji Faki. Unaweza kutuambia labda ni shughuli gani ambayo unajishughulisha katika maeneo haya?
Shughuli ambayo najishughulisha katika maeneo haya ni shughuli ya ufundi.
Shughuli ya ufundi. Ufundi tunafahamu katika jamii yetu upo wa aina nyingi. Unaweza kutudadavulia labda ni ufundi wa aina gani ambao wewe umebezi zaidi?
Zaidi nimebezi kwenye ufundi wa kutengeneza magari, kama kupima gari ina tatizo lolote na natengeneza.
Sawa, watazamaji wamefahamu kuhusu hilo. Lakini pia tulikuwa tuna hamu kubwa ya kutaka kufahamu labda ni kitu gani ambacho kimekushawishi kujiingiza katika harakati hizi?
Yaani ni vitu vingi tu vimenishawishi katika kujiingiza katika harakati hizi, kwa sababu kwanza kwa ukosefu wa ajira katika nchi yetu ndio inasababisha, yani moja kwa moja kanilenga niingie katika harakati hizi kupitia yani shida zangu ndogo ndogo kutatulia, inabidi nijitie katika harakati kama hizi
Kwa hiyo unataka kuniambia moja kwa moja kwamba unaiunga mkono kauli ya rais ama ni kauli kutoka kwa serikali ya kwamba vijana wajishughulishe na wasisubirie ajira kutoka serikalini?
sana. Yani vijana mimi nawashauri kama vijana wenzangu wajishirikishe katika vitu vya ufundi kama hivi, wasisubiri kutoka serikalini, kwa sababu serikalini kuna watu tupo wingi sana katika nchi. Sasa ukisema utegemee kazi serikalini utachelewa sana. Kwa hiyo ushauri wangu ninavyowapa vijana waje katika mambo ya ufundi.
Haya, asante sana. Umetuambia ni fundi na ume specialize katika mambo ya ufundi wa magari. Tunataka kufahamu kwa undani zaidi labda safari yako katika kujishughulisha na harakati hizi ilianzaje mpaka hapa ambapo umefikia hivi sasa?
Yaani ni safari ndefu sana tulipotokea. Yaani nimetokea sehemu baada ya kumaliza kusoma nikaenda kusomea mambo ya hoteli kule, nikafaulu, nikaona hamna partition na mimi nikabora nijitie katika mambo ya ufundi ambayo inaweza ikaweza kuniingizia kipato kidogo kujisaidia, ambao kunisaidia mimi na wazazi wangu.
Tunafahamu harakati nyingi ambazo watu wanakuwa wanajishughulisha katika jamii ikiwa ni njia moja ya kujitafutia riziki kiupande wao na familia zao. Je, unaweza kutuambia hiki ambacho unajishughulisha nacho kwa sasa umesomea ama umeamua tu kujikita nacho?
Yaani sijasomea.
Yani
Na kama hukusomea, ulipata wapi ujasiri labda wa kuamua kufanya harakati kama hizi? Hauhofii labda kutokea chochote ambacho kinaweza ikawa ni athari kiupande wako?
sikusomea, lakini nina fundi wangu mkubwa ambaye kanifunza hivi vitu, ndio nikapata msukumo kutoka upande wake yeye. Yani kuondosha zile athari zinazojitokeza, ndo yeye ndo alonielekeza hivi vitu. Kwa hiyo haiwezi kutokea athari kwa sababu nina fundi anielekeza, ndo kanielekeza tangu hapo mwanzo na mpaka sasa hivi nashukuru alhamdulillah inaendelea vizuri. Kuna upimaji wa magari, yani gari kama ina tatizo ya kuvuta tunapima kama hivyo.
Tumefahamu kuhusiana na hilo, lakini vipi kwa upande wa hawa ambao ni walengwa kabisa wa hii shughuli, namaanisha watu ambao wanakuletea magari yao labda uweze kuwawekea sawa, kivipi unakabiliana nayo
Yani nakabiliana nao, wengine wana matatizo kama hivyo, wengine unaweza ukafanyia kazi wakakwambia tutaonana, muonani tena, ndo mambo kama hayo. Kiufupi yani kazi yetu ndo hivyo kama ilivyo tulivyo. Mtu anaweza kuja kuletea mtu gari, tengezee, ushamtengezea anaondoka zake akwambia tutaonana. Ndo kama hivyo.
tangu ambapo umeanza kujishughulisha na shughuli hii? Kuna faida yoyote ambayo tayari umeshajipatia kujikimu kimaisha pamoja na familia?
Ndio tayari.
Unaweza kutuambia faida gani ambayo umeipata labda, ama ni usiri kidogo?
Nimenunua sehemu ya kiwanja, nimenunua cha kujenga. Yani ndo faida moja ambayo nimeipata mpaka sasa hivi.
Mtazamaji, huyu ni kijana ambaye amejitoa kabisa kwa ajili ya kujikwamua kimaisha kwa kufanya harakati na shughuli mbalimbali, na hizo ni miongoni mwa faida ambazo kama yeye amejipatia tangu aanze shughuli zake hizo. Lakini kwa sasa nataka tumwambie ama umwambie mtazamaji, tunafahamu ya kwamba kila chenye faida hakikosi kuwa na hasara. Katika harakati kama hizi kuna changamoto mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza. Unaweza kumwambia mtazamaji labda ni changamoto gani kubwa ambayo imekuwa ni kikwazo ikakufanya siku moja ukafikiria labda kuacha kufanya kazi hii?
Yani kwanza wateja wetu ndio wenye vikwazo zaidi, kwa sababu unaweza kumtengezea mtu kitu lakini yeye bado list ikawa bado hajaridhika, ukamfahamisha kile kitu lakini ikawa hajakuelewa. Sasa ndo changamoto moja tunaoipata katika sisi ya kufikiria mpaka ya mimi sijafikiria kama niache kazi kwa changamoto kama hizo, bado.
Labda inapotokezea changamoto kama hiyo, wewe kama wewe na umejikubalisha katika hili, unatumia njia gani kukabiliana nayo?
Sasa mpaka sasa hivi sina njia yoyote yani ya kutumia isipokuwa atakuja kuharibikiwa tena, atakuja kwangu mimi, hapo ndo naweza kumalizana naye. Aidha nisimtengezee gari yake kabisa, nikamwambia ondoka, ama nikamwambia nipe pesa zangu za mwanzo alafu ndo niendelee kushughulikia gari yako.
Watu wa aina kama hii ya kwako ambao pia wanakuwa na ujasiri kama ambao umezungumza wewe, wanakuwa wanakumbana na mambo kama hayo na maamuzi ambao wanayatoa wanakuwa hawafikirii labda kama kutatokea athari. Kiupande wako labda nirudi, huoni unapotoa maamuzi kama hayo kwa mteja ambaye wewe ndio tegemeo, huoni kwamba itafika siku utaharibikiwa juu ya hiki ambacho unakifanya au ushindwe kufanikiwa kabisa juu ya malengo ambayo umejiwekea?
Ni sawa sawa mtangazaji uliongea, lakini sasa nitafanyaje wakati ndo na kazi, ni kazi niliochagua katika maisha? Sababu hamna kazi ya kufanya nyingine, na ukisema ukae mtaani utaharibikiwa. Ni bora nijishughulishe na makazi hii, yani hicho nitakachokipata nitarizika nacho.
Sawa, tumefahamu kuhusiana na hilo.
Na mtazamaji, hayo ni miongoni mwa mambo ambayo tumezungumza na kijana wetu huyu, ikiwemo faida pia, lakini katuelezea na changamoto mbalimbali zinazomkabili katika harakati zake hizi, na ikiwa ametusisitiza kwamba harakati hizi pamoja na changamoto ambazo anakutana nazo, lakini bado hajafikia kiwango cha kukata tamaa kama wale wengine ambao wanajishughulisha na harakati hizi. Moja kwa moja sasa, najua una hamu mtazamaji ya kutaka kufahamu ya kwamba wanapatikana maeneo gani, labda kama una jambo unataka kufanyiwa, gari yako imeharibikiwa, unataka utengenezewe, wapi pa kuwapata. Sasa huu ndo muda wa kufahamu zaidi. Endelea kuwa nasi. Naam, unaweza kutuambia ni ofisi yenu kuu iko maeneo gani ili mtazamaji aweze kuifahamu?
Ofisi yetu kuu ipo Mpendae Sheli.
Mpendae Sheli. Kwa hiyo
Njia unaingia kama unaelekea kwa Kificho ndio tunapopatikana.
haya, wanapatikana maeneo ya Mpendae, njia la kuelekea kwa Kificho. Awali ulituambia kwamba unaitwa Hamadi Haji, si ndio?
Ndio.
Labda kuna jina gani jingine ambalo ni la umaarufu na ambalo litakuwa ni wepesi kwa mteja ama mwanajamii yoyote anapokuwa na shida yake katika hizi harakati zako, ambalo ataweza kukupata kwa urahisi?
Lipo
Ni jina gani?
maarufu sana Mbuko. Mbuko.
Mbuko. Unapotaja jina Mbuko, kuna sehemu na kuwa nalisikia, labda ni we mwenyewe ama ni mwingine ambaye anahusika na hili?
Hilo ni jina nalitumia la babu yangu. Sasa nimetumia kwa upande wangu mimi kwa harakati za ufundi.
Kwa hiyo umeona linakupatia tija zaidi.
Ndio.
Mtazamaji wa Swahili ama wahenga wanasema kienzi ambacho upo nacho mpaka usahau cha mwenzako. Msemo huu kwa kijana huyu pia umechukua nafasi kubwa ya kwamba kaamua kuchukua jina la babu yake ambalo ni maarufu sana kwa baadhi ya wanajamii, na leo hii analitumia katika harakati zake, na kama tulivyomsikia kwamba anajipatia tija kuhusiana na jina hilo. Jina lenyewe ni Mbuko. Na mtazamaji kwa sasa anataka kufahamu labda kama kuna social media zozote ambazo mnatumia, nambari za simu ambazo mnatumia ili iwe ni rahisi kuwapata anapokuwa na shida zake.
Zipo.
Unaweza kutuambia labda kwa faida yao zaidi?
Zantel ya zamani 77 53 68.
Na mtazamaji, hizo ni namba ambazo unaweza kuzitumia kuwasiliana na hao. Umetuambia mnapatikana maeneo ya Mpendae, ndio ofisi zenu kuu. Labda ni jina gani ambalo munalitumia ambalo labda kama ni katika taasisi ama kikundi ambacho munajishughulisha na jambo hili, jina gani ambalo mnalitumia?
Chabe Auto Service.
Naomba rejea tena kwa faida ya mtazamaji.
Chabe Auto Service.
Wanapatikana maeneo ya Mpendae, mtazamaji. Na imani ya kwamba umefahamu mengi kutoka kwa kijana huyu ambaye tumezungumza naye kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kuna mengi ambayo umejifunza kupitia kwake, na nina imani ya kwamba utayafanyia kazi kama ambavyo imekusudiwa. Tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa ambapo tumefikia, ulikuwa nami mtangazaji wako Muzna Taji. Nyuma ya kamera ni Salim Yusuf. Unaweza kumuita MD Mulas Digital. Nikukumbushe tena tu kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kupata mengi kama haya ambayo tunakusogezea. Asante na tukutane katika kipindi kingine.